Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, sallallahu wasallam ala nabii Mustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'a hudah wa ba'd. Upande wa mashariki wa Masjid Quba pana hili bustani kama tunavyoliona linajulikana kama Bustan al-Mustadhal. Hili ndio bustani ambalo kwamba alipokewa ndani yake Mtume sallallahu alaihi wasallama walipoingia katika mji wa Madina upande wa Thaniyat al-Wada, na hapa ndipo alipoimbiwa tala albadru alaina min thaniyat alwada. Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na Sayyidina Abu Bakr radhiallahu anhu wakifika hapa kwa kuwa kuna baadhi ya watu hawajawahi kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Bakr akalifahamu ili laweza kutatiza baadhi ya watu, akachukua kishale chake akamfinika nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama akamwekea juu ya kichwa chake kama kivuli, Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asipigwe na jua. Kwa hivyo watu wote wakafahamu kwa kitendo kama kile cha tawadhu kutoka kwa Sayyidina Bakar, kwa moja kwa moja huyu aliyefunikwa ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mustadil ni ismu alfa'il na mustadal ni ismu almaf'ul, aliyemfunika Sayyidina Bakar na aliyepewa kile kivuli ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo bustani kama hili likajulikana kama Bustanul Mustadal kwa nisba kama hiyo na kisa kama hicho kilichotokea kati ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Bakr radhiallahu anhu. Hapa mkubwa wa maeneo kama haya na boma kama hili alikuwa ni Kulthum ibn al-Hadm, moja katika matumbo ya Aus katika Banu Amr ibn Auf. Baada ya kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na Sayyidina Bakr, akamwita mfanyakazi wake, moja katika wakulima waliokuwa wakisimamia shamba kama hili ama bustani kama hili, akamwita ya Najih, ewe Najih. Najih yatokamana na kufaulu. Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokamana na fali njema alikuwa nayo, akasema, akafurahi kwanza, kisha akamgeukia Sayyidina Abubakar akamwambia najaha amruna, jambo letu hili limefaulu. Naam, ametoka katika siku nzito ya kutoka katika Makka, anatolewa kwao katika mji aliozaliwa na kulia ndani yake, watu wamemzunguka kutaka kummaliza na kumuua, lakini anakuja hapa anapokewa kwa furaha, anapokewa kwa fali njema, kama hivyo. Ikawa ni siku nzito kule anatoka nayo, lakini na huku ikawa ni siku nzuri ambayo kwamba amepokewa nayo. Na hili ni somo kubwa tunatakana tutokee nalo, kuwa tunatakana sisi tuwe ni watu wenye fali njema, kuwa optimistic. Kuna watu wanaishi katika hali ya fali mbaya tu, akiamka asubuhi ameona pengine ndege katika dirisha anasema siku yangu ishakuwa mbaya, ama kikianguka kikombe cha chai kikavunjika, asema siku yangu ama maisha yangu yashavunjika vunjika. La, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa hivyo, alikuwa ni mwenye fali njema. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe anwar na asrar zilizoteremka katika maeneo kama haya. Bila shaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aliletewa na Najih unqud nzima, kitagaa kizima kilichojaa tende, ili apate kula kile atakacho kama ikramu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoila akaipenda, kana kwamba sampuli zile labda zilikuwa hazifiki Makka, kwa mara ya kwanza labda naila, akauliza ni tende gani, akaambiwa ni Ummu Jordan. Basi akaiombea baraka tende kama ile. Vile vile kunapatikana katika maeneo kama haya Bustan al-Mustadal kisima kilichojulikana kama Bi'r Adhq ama Bi'r Idhq, na baadhi ya maulama wanasema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikunywa maji ya kisima kama hicho. Wengine wamesema imeitwa kwa jina hilo kwa sababu ndipo sehemu ambayo kwamba Najih yule mkulima alimletea Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ikramu ya tende, kwa kuwa alimletea adhqa nzima, kitagaa kizima cha tende. Kisima kama kile kikajulikana kama Bi'ru Idhq. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujumuishe naye Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyomjumuisha na Ansar katika maeneo kama haya na wakampokea kwa furaha, basi na sisi pia tujumuishe naye katika al-Firdaus al-A'la kwa furaha, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, walhamdulillahi rabbil alamin.